Hello, hello, ladies and gentlemen. I'm here again. Manake hawa watu sasa ndio ukweli imetokea. Ukweli ndio tunaupata sasa hivi. Hawa maaskari wawili, the two police officers. Kuna polisi moja hapa ambayo iko dangerous. Hii jamaa imevalia nguo ya red. Hii Kibet. Kibet is very dangerous. And Kibet yeye ndiye alikuwa amerambishwa everything that was going on wakati walikuwa na mazungumzo ya kwenda kuvamia Senior Dave na DCI Fred. Hii Kibet ndiye alikuwa with that conversation with the OCS. That is the deal ambayo walikuwa nayo, na hiyo ndio secret ambayo tumeweza kuipata saa hii. Ndio manake unajua, nilikuwa nashangaa ni kwa nini yule askari mwingine in black yeye ametoa tu simu yake. Ah, eti ni simu mnataka kuangalia, ndio hii. Yeye hana shida yeyote, wala hana, yani hakuwa na ile haraka ya kusema eti simu itafanyika, sijui itapatikana, sijui nini. Ah, ah. Ni simu mnataka ili muweze kugain trust, tuweze kwenda mission. Chukua simu. Lakini huyu jamaa wa red, mimi nilimwangalia tangu juzi. Yeye amekaa hata ukumbuke kule kwa msitu kule, yani wamefika karibu na ile chemba ya Charles wakitaka kuingia kwa msitu. Yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele tena number one kurasimisha DCI Fred waingie kwa msitu. If you remember very well, ni kama yeye ndiye alikuwa approved with everything that is going to happen there. Yeye ndiye alikuwa anajua kila kitu. Yeye ndiye alikuwa custodian. Amekuja amedanganya, ameng'ang'ana na alipromisiwa even kama ataweza kumake sure DCI Fred amechukuliwa na magaidi. Manake that was the deal. That was the deal. Ni wawaweke DCI Fred vizuri, wawachukue kwa msitu. Wakishafika kwa msitu, DCI Fred awe kidnapped. That was the deal ya magaidi. I told you in the morning. That's why those two gaidis wenye walituma warning video kwa Senior Dave walikuwa so silent until this time. Walikuwa tu si eti wako silent tu na hawataki kufanya kazi wala hawataki. They are there in the forest waiting for DCI Fred and Senior Dave waletwe waweza kuwafanyia vile walikuwa wameagree. Na haya yote yanafanyika kwa sababu they want Bravo back into the forest. So my people, hapa kile kitu ambacho nataka tuangalie zaidi ni hawa maaskari wawili. Hapa sasa kuna huyu askari wa red, huyu anafaa kuangaliwa vizuri. Yeye ndiye amekaa mgumu, hataki kupeana simu. Na katika kuongea yeye ndiye anaongea perepere mingi. Yeye ndiye ako na maneno mingi. Yeye ndiye anaongea zaidi. Na kama ni ile kubishana, hey, my friend, yule jamaa anabishana. Yule jamaa anabishana. Na ako na misimamo mikali, misimamo mikali kama ile ya Bravo. Huyu jamaa mimi naona sanitization ya hiyo simu ikionekana yake vizuri, maana alikuwa hataki kutoana, utakuja kugundua hata kuna uwezekano si polisi. Yule jamaa ni gaidi. Yule jamaa ni gaidi mwenyewe. Lakini sasa kile kitu ambacho kimemfanya apeane simu, kile kitu kimefanya huyu gaidi, huyu polisi apeane simu, ni kwa sababu ameona sasa hapa hana lake. Amesukumwa mpaka amefika kwa ukuta. Yaani hana kitu, hana pa kujitetea sasa. Ndiye akaona okay, kama ni mbaya ni mbaya. That is why ameamua kupeana simu. Na ukiangalia ile simu amepeana tu single upande. Kuna uwezekano tena ikianza kuangaliliwa, either akatae kutoa password, akatae kufanya nini, lakini atakaa ni mgumu na atasumbua. Huyu jamaa atasumbua.
Na hivyo hivyo hata kama hii mission itaendelea, this guy atasumbua sana. That is why mimi ninaona hata inaweza kuwa vizuri huyu jamaa akaondolewa, Ndoro akaingizwa hapo, wakaenda mission. There is nothing like eti huyu polisi anaenda kusaidia. Mimi sioni huyu polisi akisaidia. Lakini nikijaribu kuangalia huyu polisi mwenzake, huyu mwenye yeye ni mnyamavu tu hivi, ametulia, yani ana perepere mingi, ana midomo mingi, haongei sana. Na wakati wameelezewa, wameambiwa we want your phones ili tuweze kuhakikisha, tuweze ku create that trust ya kuweza kuenda kazi sisi sote pamoja. Tegai atakuwa mpishi. Tegai amekubali tu na amepeana that phone. Chapo sijampaka mafuta, nikasema yeye ni mzuri because you never know, mpaka sanitization iweze kufanywa ili tuweze kuelewa hawa watu vizuri, simu zao zichokorwe vizuri ndio tuweze kuwaelewa. Manake hawa watu lazima they were communicating with phones, na wakati walikuwa wanajua wako kwa DJ Fred, hawangepigiana simu direct, they communicated through text. So hawa watu lazima wapatikane. But huyu askari wa red huyu mimi simuoni vizuri, simuoni vizuri kabisa. Kama kuna ile pesa mwenye alipewa ni huyu jamaa. Mnaweza mkakuja kugundua huyu jamaa ni gaidi, yule mwingine wa Braki alipewa tu kukaa na yeye, lakini hata hakuna pesa huyu jamaa wa Braki amepewa. Jamaa wa Braki is just there na anajua at the end of the month ataenda kukula mshahara, na anafanya kazi tu kivyake tu vile anajua. Lakini ukalia rais jamaa ya red Mr. Kibet, yeye asarambiswa pesa ya magaidi. Huyu mwingine akakaa hapo tu kama ghost, msindikise, lakini make sure hili limefanyika. That was the deal. But at the end, I'm very sure hawa watu watagundulika. And through prayers, tukiendelea kuombea team Senior Dave, hata kama kuna ile uongo ambayo walikuwa nayo, hata kama kuna yale mambo mabaya walikuwa wameplan kumfanyia DJ Fred, yote yatambulia patupu. Tuendelee kumwombea DJ Fred, tuendelee kumwombea Senior Dave, tuone hawa magaidi watafika wapi. Mungu awabariki. Tukutane on the next video. By the way, pray also for us. Uncle Simeon yuko hapa analala kama ng'ombe saa hii asubuhi. Endelea pia kutuombea. Mkiniombea mimi kama Amanya, ombea pia Uncle Simeon. Subscribe kwa Amanya, subscribe kwa Uncle Simeon, subscribe kwa Senior Dave. Manake hata sisi penye tunakaa hivi, mtu mwingine anaweza akaangalia akasema, oh, hawa wanaongea ongea tu, wanaongea ongea tu. No, my people, we are helping in one way or the other. There is some advice tunapeana hapa na we call Senior Dave, tunamwambia na inamsaidia. Na unaona that is why mpaka ile wakati ikafika hawa magaidi wanaanza pia kutuangalia na kututishia sisi. So we also need your prayers. Yes, my people. Muwe na wakati mwema, mbarikiwe. Tukutane on the next video.